Juu mbinguni, jina lako takatifu linalopita majina yote libarikiwe.
Yeah. Kweli Yesu.
Asante kwa sababu umetupa kibali cha kuamka salama leo, na tuko hapa kwenye mto huu ambao sasa tunauita mto Yordani.
Amina.
Ibada hii ambayo Mungu tunaianza sasa kwa ajili ya ubatizo wa watu waliokuamini, tunaomba ipate kibali mbele zako. Asante kwa ajili ya hali ya hewa, asante kwa ajili ya watu ambao wapo kwa ajili ya kubatizwa, asante kwa ajili ya washirika wote waliofika hapa, hata wale wengine ambao kuja kushuhudia. Tunaiweka ibada hii mikononi mwako, ibariki na tunaifungua katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tunaomba neema yako endelee kufunika, utabariki wanaobatizwa, utabariki kiongozi wa ibada, utabariki mchungaji, utabariki na kwenda kusoma neno la uzima mahali hapa. Asante kwa sababu Mungu utahusika kutenda katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tukamsifu Mungu hata kwa nyimbo chache. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi ni wakati ambao tunaenda kulisikia neno la Mungu. Karibu katibu, tuombe kwa ajili ya mtumishi.
Tuombe. Baba, tunakushukuru Mungu wa mbinguni, ni muda mwingine tena tunapokwenda kusikia neno lako. Baba mbinguni, ukamtumie mtumishi wako kama chombo, Roho wako Mtakatifu akamuongoze katika maneno haya ya uzima. Nasi tuliopo mahali hapa Bwana, tufungue masikio ya kiroho tukasikie neno lako asubuhi ya leo. Asante Baba, kwa kuwa Mungu utamtumia mtumishi wako na atanena sawasawa na mapenzi yako, tukiomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Amen.
Karibu mchungaji, mlete mtumishi.
Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la Mungu kwa ufupi hapa mtoni, na Mungu akubariki.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Basi twende kuangalia neno la Mungu kwa ufupi katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3, tutaanzia mstari wa kwanza tupate kuzipata habari za kuhusiana na ubatizo. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Hapa tunamkuta mtumishi wa Mungu Yohana alitokea akihubiri katika nyika ya Uyahudi. Mahali hapa tunaposikia Kiswahili cha nyika ni mahali ambapo palikuwa mbali na makao ya watu au makazi ya watu. Bwana akamwamuru kwenda huko, lakini pia kulikuwa na Yorodani. Basi baada ya kwenda huko, Yohana akaanza kuhubiri kwa imani na matumaini. Ile sauti ya Yohana ikawa inakuzwa na Mungu kana kwamba ina kipaza sauti kinachoiongeza. Basi watu wakaisikiliza. Baada ya kuisikiliza, wakaanza kumfuata. Walipomfuata ndipo akaanza kuwahubiri maneno haya au kuwapa maelekezo haya akisema ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni kweli kabisa, hakuna yeyote yule awezaye kuuona ufalme wa Mungu pasipo kupitia kutubu, hatimaye kubatizwa. Mtu anapotubu anakuwa amesaliza tendo la ubatizo. Mtu anapokwisha kubatizwa Ndipo anahesabika ameitimiliza haki yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ninyi mnaokwenda kubatizwa katika asubuhi ya leo na siku ya leo, ni lazima muyafahamu sana haya maandiko na neno hili mulibebe sana mioyoni mwenu, mukijua kwamba hatua mlioichukua ni hatua njema na haki ile mliopaswa kuitimiza sasa leo mnakwenda kuitimiza kwa sababu mmekubali kubatizwa. Linalotakiwa sasa lifuate ni kuzaa matunda yapasayo toba. Tunatumaini tutapokwenda kuwabatiza tayari mtahesabika katika mwili wa Kristo kuwa kiungo kimojawapo. Sasa kinachowapasa kuendelea nacho ni kuwa waaminifu kwa huu ubatizo mnaokwenda kubatizwa. Amina jamani.
Amina.
Na ninaamini tukifanya hivyo, zipo na hatua nyingine ambazo zitaendelea kufuata. Wakati mwingine tunasoma Biblia inatueleza Yesu alikuja kwake Yohana pia akabatizwa. Na baada ya kubatizwa kuna nguvu ilishuka kutoka mbinguni ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa mtu anapokwisha kubatizwa akakaa vizuri akawa mwaminifu kwa Mungu, hatua inayofuata ni kujazwa Roho Mtakatifu ambaye huyu ndiye anayetusaidia kuendelea kutenda matendo mema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo neno hili ni utangulizi katika tendo hili linalokwenda kufanyika mahali hapa. Unapoingia katika maji haya, lazima uamini kwamba unakwenda kuzika ule utu wa kale, utaibuka na utu mpya. Zile tabia ulizokuwa nazo basi unakwenda kuzizika. Na kwa kuwa unakwenda kuzizika kwa kuamini, tunaomba sasa unapofufuka upya na mwili wako ukafanyika mwili mpya, basi zile tabia usizikumbuke tena. Zote kubali zibaki humo, uzisahau wala usije ukajihusisha nazo tena. Naamini ukiwa mwaminifu kwa hilo, basi utaendelea kumuona Mungu. Kwa ujumbe huu mfupi, niombe utubariki wote tuliousikia katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amina. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa neno hili. Asante kwa wote waliolisikia, lakini pia asante kwa walengwa ambao tunakwenda kuwabatiza leo. Mungu, isingekuwa vema kwenda kuwabatiza bila kulizungumza neno hili wakalisikia. Niombe walipokee, na zaidi ya yote wao watekelezaji wa neno hili, ili wanapokwenda kuuzika utu wa kale na kuvaa utu mpya, Bwana Yesu wakapate kuzaa matunda yapasayo toba, kisha ukawakubali na uendelee kuwatumia kama na wengine unavyotutumia. Asante, tunaamini kwa imani utatenda. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen.